Sasa kwa dakika chache ni kuelezea uchawi mweusi ni uchawi wa namna gani. Mtu ambaye atapatwa na uchawi mweusi ni yapi yatakayomtokea? Ni mada ndefu sana, lakini nakwenda nayo shortly, kwa kifupi sana. Kwanza, mtu aliyosibiwa na uchawi mweusi anakuwa na vifungo vya muda mrefu. Ninapozungumzia vifungo vya muda mrefu, ninakusudia kwamba mtu huyu atakuwa na mkwamo katika majambo yake. Hatakuwa na jambo atakalolifanya likafanikiwa, hatakuwa na jambo atakalolipanga likapangika. Kila analolipanga litakwenda ovyo. Akisema afanye biashara hii itakwenda ovyo. Akisema akalime wenzake watapata, yeye hapati. Akisema akavue wenzio atakuwa anarudi na samaki, yeye atarudi mikono mitupu. Uchawi mweusi. Mtu yeyote atakayepigwa uchawi mweusi au atakayepigwa jini aliyotengenezwa kwa kutumia uchawi mweusi, automatically mtu huyu anakwenda kuhangaika sana. Moja katika mateso atakayokuwa anayapata, kama ni mwanamume, mtu huyu ataanza kuhangaika kutafuta mke, lakini hatopata mke wa kuoa. Kama ni mwanamke, atahangaika kuolewa huyu, lakini hatopata mume wa kumuoa. Nini? Kapigwa jini wa uchawi mweusi. Atamaliza waganga, atahangaika kweli kweli. Mimi siolewi, nifanyie na mimi nipate mume. Atafanyiwa dua huyo, atafanyiwa kila kitu. Ukikosa, ukishindwa tu kujua njia gani unaweza ukapita, mtu huyu hatunasuka. Mtu aliyopigwa jini wa nuksi wa uchawi mweusi akapigwa na vifungo vya uchawi mweusi, mtu huyu automatically anaweza akamaliza mpaka chuo kikuu, lakini akianza kutafuta kazi mpaka utamwonea huruma. Anaandika mabarua, anapeleka sehemu mbalimbali, anafanya application zake, wenzake wanachukuliwa, yeye anabaki pale pale. Anakwambia, sheda, nimeshangaika sana, nishapeleka sana barua za kuomba kazi, lakini kazi sipati. Ujue mtu huyu kapigwa na uchawi mweusi. Atahangaika kutafuta kazi mpaka atakoma. Atakwenda mpaka viwandani kulipo yapo kwa kutwa tu shilingi 3000, 4000, 5000, 8000. Basi atakuta wenzake wanachaguliwa nyingi, yeye anawekwa pembeni, anambia basi watu wanatosha bwana. Lakini anaweza katoka mtu huko kachelewa, akamwambia wewe malizia, malizia, malizia. Sasa wewe unashangaa, mimi nimewahi hapa nimetoswa, huyu mwenzangu kachelewa, anaambiwa malizia, ingia. Tayari umepigwa uchawi mweusi. Maana yake huonekani, ndugu yangu. Watu wanakuona fii, wala hawahitaji kufanya kazi na wewe. Wanaona kama vile utawaharibia tu kazi. Black Wizard, uchawi mweusi. Sasa mtu huyu njia pekee ya kumponya ni Qur'ani. Kwa wale wasoma ruqya wale, nakupa njia hiyo. Litazame jina lake, anaitwa nani? Aliyu, herufi tatu, aini lam na ye. Wale watu wa mujarabati wanajua aini ngapi, lam idadi yake ngapi, na ye idadi yake ngapi, jumlisha pamoja. Ukipata namba zake kama 250, basi hiyo dua utamsomea mara 250 sehemu tatu, ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto na kichwani. Dua gani? Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi majriha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Utarudia kipande hicho mara 250 mfano wake. Utamsomea 250, utamsomea 250, utamsomea 250 kichwani, kwisha habari yake. Mtu ambaye atapigwa na uchawi mweusi, uchawi huu akalishwa ukaingia katika tumbo lake, kama ni mwanamke huyo automatically atasafa kutafuta kizazi, hatopata kizazi.
Na mara nyingi mtu analishwa usiku, analala, anaota anakula, yuko shughulini anakula bwabwa na nyama, na kwa vile mnaonekana ni wa roho wa nyama shughulini, ndo anapatia hapo hapo. Swalo ala nabii. Basi mtu huyu kama ni mwanamama atahangaika kutafuta kizazi. Akienda hospitali akipima, ambaye kizazi kipo, mayai yapo ya kutosha, kwa nini sikamati ujauzito? Ndio shughuli inakuja kuwa hapo. Uchawi mweusi. Mtu ambaye atapigwa na uchawi mweusi, mtu huyu kama ameoa anaweza akajikuta ndoa yake inavunjika kwa muda mchache tu. Mungu alishasema tangu karne ya 7 katika sura ya pili, Suratul Baqara, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulku Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi lakin wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Karne ya 7 Mtume anaambiwa watu walijifundisha uchawi hata namna ya kumfarakanisha mtu na mkewe. Uchawi mweusi una uwezo wa kufarakanisha ndoa, lakini Mungu anasema hawakuwa ni wenye kumdhuru yeyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Mungu ndo anapitishaga tu siku zote. Mungu akitaka urogwe unarogwa, na Mungu akitaka usirogwe haurogwi, hata wakusanyike michawi milioni 10. Ndio maana unakuta mimi wachawi huwa wanakasirika kweli kweli, kwa sababu huwa nawakanyaga sana. Sio nawakanyaga kwa miguu, manake nawaponda kweli kweli, na nawaombea midua mibaya mibaya waende motoni. Michawi iende motoni, laanatullah. Hata wakikasirika hawana uwezo wa kunifanya lolote. Mimi ndio Mpendu, ukisikia Mpendu ndio mimi. Wachawi wote wake zangu mimi ndio mume wao. Uchawi mweusi una uwezo wa kutumika katika kiapo cha laana. Endapo mtu atatumia uchawi mweusi katika kiapo cha laana, kiapo cha laana kinakuwaje? Ndo unakuta baadhi ya koo kila mwaka lazima mtu anakufa. Ikifikia muda fulani mtu anadondoka, uko ule bwana kila mwaka anakufa mtu, si wanatoa na kafara wale, kiapo cha laana. Na hii inatokea, inawezekana mmoja katika ndugu katika familia ile alimkosea mmoja katika hao magwiji wa kichawi, au alimkosea mtu, yule mtu baada ya kukosewa na yule bwana katika ukoo ule, yule anachokifanya ni kwenda kutafuta kiapo cha laana, au anatafuta jambo ambalo litauteketeza ukoo mzima. Yule sikanifanyia hivi, basi mimi nataka yule na familia yake yote, yule na ukoo wake wote, wale wawe wanakufa kila mwaka, wawe wanazika tu. Haya, kama watu wenyewe mko wanne, kuisha habari. Uchawi mweusi. Uchawi mweusi una uwezo wa kutengeneza maradhi ambayo hayana tiba, maradhi ambayo wazungu wamekosa tiba yake. Mfano HIV, Human Immunovirus, wazungu hawana tiba yake, si ndio? Kansa, wazungu hawana tiba yake, tiba ya mwisho ni mionzi, si ndio? Presha, wazungu hawana tiba yake. Vidonda vya tumbo, wazungu hawana tiba yake, wanakupa vidonge vya kupoza tu. Kwenye miti tiba zipo nyingi. Kwa hiyo uchawi mweusi una uwezo wa kutengeneza maradhi ambayo yanaonekana hayana dawa. Kwa mfano HIV. Uchawi mweusi unaweza kutengeneza ugonjwa huo HIV, na ukienda ukapima ukaonekana kabisa una HIV, lakini ukapewa midonge yao ile ya kurefusha maisha, wenyewe wanasema eti kidonge inarefusha maisha. Cheni uongo nyinyi. ARVs wenzako wa kila zio wananenepa, wewe kila ukila bado uko vile vile tu, upate mabadiliko yoyote. Umeona bwana nini? Uchawi mweusi huo. Unapigwa TB. TB dawa inayo, si ndio?
Unakula vidonge. Kwa kawaida vidonge vile ndani ya wiki mbili wiki tatu ukianza kula tayari unaanza kulikava vizuri. Lakini ukipigwa TB ya uchawi mweusi, wallahi hauponi. Wewe kula vidonge vyake vile, ukimaliza miezi 8 ukienda kupima una TB tena. Unajiuliza kulikoni? Kumbe una uchawi mweusi umelishwa katika mwili wako. Unasumbua watu. Mtu anakonda mwembamba, ana ukimwi bwana, kila siku ananyonyoka tu. Kumbe uchawi mweusi. Tena uchawi mweusi huu unatengenezwa kupitia kitovu cha mtoto mdogo, mtoto mchanga. Na ndio maana mnaambiwaga bwana, mtoto wako kitovu kikidondoka kihifadhi vizuri, kakiweke sehemu ambayo mtu yoyote hatakuona. Watu wanakuwa na maana, washirikina wanavitumia vile kutengeneza maradhi, tengeneza HIV, tengeneza TB. Kadri kinavyoendelea kukauka naona nyauka tu, unazidi kukondeana tu. Kumbe utapigwa na uchawi mweusi kwa kutumia kitovu cha mtoto mchanga. Msalie Mtume Muhammad. Tujihadhari sana. Watu leo wanaiona dunia tamu tu, wala haoni tabu kukuona ona teseka. Anakupiga tu uchawi mweusi, unahangaika nao. Ndugu zangu, ukianza kuuchambua huu una matokeo mengi sana. Kama nilivyosema, kukosa kazi, kukosa mume wa mke, ndoa kuvunjika, kukosa watoto, kukosa mimba, mtu anahangaika kutafuta kizazi hapati. Umeona bwana, kumbe kapigwa uchawi mweusi. Unahangaika wewe, unamaliza waganga tu, unakwenda tu nuksi, kila unachokifanya mikosi, mabalaa, fitna, husda, watu wanakuchukia bila ya sababu. Wewe unashangaa hujamtukana mtu, hujamfyonya mtu, lakini unakuta watu wanakuchukia tu. Yaani kila mtu anakusema vibaya tu. Kumbe maskini ya Mungu hujafanya lolote. Unakaa ndani unalia peke yako, jamani mimi nina nini? Mbona simtukani mtu lakini watu wananichukia bila sababu? Umepigwa uchawi mweusi. Fanya biashara yako wewe, mmepangana pale, wamepangana kina mama wauza vitumbua vya kwako vizuri, vinavutia vizuri kweli kweli, vikubwa vikubwa, lakini mtu atakubali kwenda kununua kitumbua kilichoungua kule, lakini wewe akakupita hapa. Nini? Umepigwa uchawi mweusi. Tumswalie Mtume Muhammad. Waislamu, tunayo mengi sana ya kuweza kuwaambieni, lakini muda unakuwa haututoshelezi, na nyie mna majambo yenu mengi ya kuyafanya, lakini insha Allah tuyazingatie yale ambayo tumefikishiwa. Naomba usiondoke bila ruksa yangu. Mimi ndo nitakayetoa ruksa hapa. Unaondokaje kijana wa Kiislamu? Au wewe uamini kamie shekhe, ulitaka nije huku na lemba linagusa juu ya dari, joho kubwa. Umeona bwana, na mabodyguard kibao, ndo ungejua mie shekhe. Mie shekhe bwana, tusivunjiane heshima. Wachawi wenyewe wanajua kama mie shekhe. Wewe vipi utaki kujua kama mie shekhe bwana? Ha? Mimi nikikanyaga kwenye mji wachawi wanajua kuna mwamba kakanyaga katika mji huu. Wewe vipi? Wewe lazima ukae usikilize. Atiu Allah wa atiu rasul wa uli al-amri minkum. Mtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na waliokuwa na mamlaka. Sasa hivi mamlaka nao mimi hapa, ndio imamu kanipa. Kwa hiyo hapa nimesimama badala ya imamu sasa hivi. Kauli yote ninayo mie. Kwambia tulia tulia. Sasa asiondoke mtu bila mimi kutoa ruksa. Ukitoka bila ruksa yangu namwambia Mungu akupe kazi ya kufanya. Mimi najuaga michawi ndo mibishi. Ndugu zangu, mimi naitwa Sheikh Ally Mpendu, niko Tuangoma. Panda gari hapo Chekechea hapo, panda gari zinazokwenda Mwandege Kigamboni, waambie nishushe kituo kinaitwa kwa Ustadhi. Fika pale ukiuliza Mpendu tumefika. Hata sisimizi wewe muulize kwa Mpendu wapi atakuleta. Mungu hajalia, tunafanya dua pale kila siku ya Jumatano na Jumapili. Dua mwanzo mwisho. Na hii Ramadhani inakuja, Mungu akijalia, tutakuwa tunaandaa qiyamul laili.
Tunasimama usiku tunaswali kisimamo cha usiku, tumaliza zinakungutwa dua mpaka swala hiyo kwa ajili ya kumlilia la ilaha illa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema tujihadhari sana na washirikina, tujihadhari sana. Ukiona yanakutokea matukio ya namna hiyo, ujue ndugu yangu umesibiwa na uchawi mweusi. Kwa hiyo insha Allah, mtu ambaye atakuwa amekosa suruhu yake, basi unaweza kunitafuta insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, au fika kituoni kwangu pale, insha Allah jambo lolote litakuwa litakwenda sawa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kabla hatujafanya dua, sisi wote ni mashahidi wa kuona, sio kwa kusikia. Mashahidi wa kuona, si ndio? Tukiutazama msikiti wetu ndio kwanza tuna ukarabati karabati upate kuwa mzuri, si ndio? Ukiutazama hapa pamepigwa gypsum, hapa bado, hapa kuna tiles, hapa bado, bimaana bado haujanoga. Huu unatakiwa unoge, si ndio? Unatakiwa fanyaje? Nani wa kuunogesha? Sisi ndio wa kuunogesha, unoge, kwa sababu huu msikiti utakuwa na mambo mawili siku ya Kiyama. Kwanza, utakuwa ndio jahazi la kuwavusha waumini wake kutoka katika kisimamo pale, uwanja wa kisimamo, kuelekea wapi? Peponi. Lakini pia yeyote anayehusika na kujenga msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Man bana masjida bana Allahu baitan fil janna. Mwenye kujenga msikiti, Mungu naye atamjengea msikiti, atamjengea nyumba wapi? Peponi. Raha iliyoje! Kwa hiyo tusikimbie neema hizi. Leo mimi nataka nisimamie humu. Maana mimi umeniona leo, inawezekana usinione tena. Yaani leo kama lulu itumie. Mungu amekuletea neema, amekuletea dhahabu yokote. Kikimbia kimbia. Alafu utaona mimi mwenzio sirogwi. Sasa Mungu ndo kanileta. Mimi kwa sijai kufika huku. Mungu ndo kanileta huku kufikisha dawa, lakini pia kuja kufanya dua. Inawezekana kuna watu wana mazito. Inawezekana michawi pia ipo huku, sijui, lakini ipo huku. Kwa hiyo kumwambia Mungu, kama kuna michawi huku vikunai uwa, wana faida gani? Hata kama shangazi yako utajua mwenyewe. Sasa wewe ukiondoka ukikimbia dua, shauri yako, utakuwa umeikimbiza nafsi yako. Mimi sirogwi. Hata kama babu yako mwanga huko nyumbani kamwambie kuna mwamba anaitwa Mpendu, kasema yarogeki. Siku utakayosikia tangazo Mungu kafa, ndo siku ambayo mimi nitarogwa. Sasa sijui utaisikia lini. Maana kuna watu wana roho mbaya. Ukimwona kama hivi Sheikh Barakati hivi, ngoja nisimame bwana. Najisikia raha kidogo, simama simama. Najua sio wasemaji tuna uwezo wa kusimama masaa 24. Na wala bwana. Mtu akimtazama imamu wetu, imamu mwenyewe mdogo dogo namna ile ndo akaniswalishe mimi yule. Hasadi inaanza kumshika. Anatengeneza kijini chake cha talasimu anakirusha fya. Wewe tena huko ndo upo laini laini. Ujinga huo. Imamu lazima wakuogope. Wewe ukishaitwa imamu tu, basi wachawi wanatakiwa wakuogope. Ndio imamu. Wewe mzee unanielewa? Na sehemu yoyote utakayoona wewe kuna wachawi wengi, watu wanapoogopa, nipeleke mie, nitakwenda kusema. Ujumbe wa Mungu utafika tu bila wasiwasi yoyote, sehemu yoyote. Kuna mtu aliniambia wewe utakuja Sumbawanga, nikamwambia Sumbawanga watoto wadogo tu. Wewe hilo jina ndo linakutisha, Sumbawanga, hamna lolote, takataka. Mimi nimekwenda Pemba Ginyingi kwenye ngome ya wachawi, migwiji inajua inachokifanya, ana uwezo wa kuutengeneza uchawi na kubatilisha mwenyewe, anajua namna gani ya ubomoe. Mimi nimekwenda na nikasema vile vile na nikaondoka, na watu hawakuamini. Niko Chake Chake Pemba pale, Siku ya Jumamosi salatu dhuhuri, tunamaliza kuswali, nazungumza pale, tunamaliza kuzungumza, natoka nje, tunapeana mikono na Waislamu, naambia jamani, mimi nakwenda chambani. Basi mtu alishtuka, shehe unaenda wapi? Kaambia naenda chambani. Gingingi wapajua? Nikaambia sipajui. Ah, huko ndio Gingingi. Kwa mineno yako wewe, kama utakwenda utarudi, utajua kweli wewe shehe. Wallahi mtu anaambia kama utaenda utarudi, tutajua kweli wewe shehe. Nipo katika kibra membari ya Mtume hapa, kama naongopa Mungu aniangamize hapa hapa. Alafu mimi nikacheka tu. Nikamwambia mwenye uwezo wa kunipeleka na kunirudisha ni mmoja tu, la ilaha. Akanambia tu akusubiri. Mimi nikaenda na nikarudi, nikamwambia nimerudi, mmeniona? Basi wakabaki kupiga simu, Sheikh Mpendu ndiye, ndiye. Unakuja lini Pemba? Naambia nitakuja tu, kwani nilivyokuja mara ya kwanza mliniita. Wewe unataka nikwambie siku fulani nakuja, mtege kwenye maji alitokee mawimbi. Swala la Nabii Muhammad. Mimi nitakuja siku yoyote nitakayopanga safari yangu, namwambia Mungu sasa safari nataka kwenda Pemba. Sasa Mungu nipangie siku ya kwenda. Kwisha habari. Mimi nitafika safari yangu ninakokwenda bila wasiwasi. Kwa hiyo Allah ndo kaleta ujio huu. Tumia fursa hii, tufanye dua kwa pamoja. Ziko dua ukimwambia Mungu automatically zinakwenda direct kwa Allah bila wasiwasi. Inna lillahi ibadu idha aradu arada. Hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake, wanapotaka waja wake na Mungu naye anafanyaje? Na Mungu naye anataka. Kaa tulia, tumuombe Allah. Hakuna kinachoshindikana. Mungu ataleta nuru katika mji huu. Mwenyezi Mungu ataangamiza kila aina ya hasadi. Lililokuwa zito Mwenyezi Mungu atalifungua. Tumieni wanachuoni. Vichwa hivi vimejaa mambo mengi. Ziko dua nikizisoma hapa kuna mwingine atabaki anatoa macho tu, hajawahi kusikia tangu azaliwe. Kashazoea rabbana atina fid dunya hasana, anaitikia amin, wa fil akhirati hasana amin. Kazizoea hizo. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna amin. Kashazizoea hizo. Lakini ukimwambia ilahi laqad aqsamtu biismika da'iya bisirri hurufi fi kitabika unzilati qaribun qawiyyu ya mujibu liman da'aka hijum bahiju ka hijum mahabati, ataanza kutoa macho. Azizun mu'izun majidu kad a'azzani bi khidmati amlaki al-amri tasara'ati bismi ilaha al-arshi falkullu yakhlau li ta'ati asma'i dhami tadhamati shahuji shahiji yaktash kajirami bishimi shamukh azimi tashamakhati bikahta tahunihi bikuki basharishi bitushi bituyashi taishi tadhamati bi'izzati fa'arin qawi wa qahiri qahartu jami'a al-maridina manatati bitahshaliuni tashalani bisirrihi bishamhu wal qaharu bil qahri manasati bitahsha shaquni ya ilahi bibathashi bi'izzati ala khalyahuni tadhamati bi'izi ghalahuni lal mulku wal ula bisatwatu barukhi bihi aljinnu sukhirat. Usalie mtume. Mtu anakutolea macho. Shehe, ushawahi kusikia dua? Subutu. Hivyo vitu bwana. Ukae upige goti, upewe. Sio ujanja ujanja tu. Mimi nimesoma Misri miaka 10 bwana. Ndo nini? Mimi nimesoma chini ya mwembe. Nasemaje? Chini ya mwembe tu. Hapo Rufiji. Sijaenda Misri wala Saudia. Umetulia, mpiga goti kwa shekhe. Unajipendekeza. Ukienda huko umebeba fimbo yake, umebeba kiatu cha shekhe, alipokula shekhe pale unaona unalambalamba pale. Wewe sasa hivi kwa sababu umesoma Saudia, huo ushirikina hiyo, bida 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 haifai hiyo. Ujinga huo, hujui kitu. Kaa, nyenyekea, upewe vitu. Unafanya dua, sehemu unatikisika, mji unatikisika. Anaambiwa Allah majambo. Bada'atum bi bismillahi rabbi wa maliki mutarri al-asrari bi sirri ulinati fa asma'uha al-azima biha ar-ruhu tahtadu ila sirri al-asrari bi batinin dhallati wa sallaitu ya rabbi ala ashrafi al-wara Muhammadul ma'budi lil khalqi amamati wa afdalul makhluqi wa khatami rusulihi bi sayfika kad zaqa al-dalalati wal ghalati. Msalie Mtume. Vitu vitamu vitamu hivyo. Waislamu siwachoshe. Mimi naongea sana na Mungu kanipa uwezo huo.
Yaani hapa ninaweza kuongea mpaka kesho muda kama huu na sichoki, na wala sauti yangu haikauki, ijapokuwa wachawi huwa wanapenda ikauke, haikauki ngo. Sasa nataka tufate sadaka kwa ajili ya nyumba ya Allah ipendeze, tutoe kwa ajili ya nyumba ya Allah ifanye nini? Ipendeze. Na Ramadhani inakuja hii, inatakiwa ing'ae. Ikija kufika Idi, Allah akitufikisha panawaka. Au nyinyi mnasemaje Waislamu? Tuko pamoja inshallah, tuko pamoja inshallah. Na leo sadaka zetu tumia kutia nia yako, fanya kafara. Akina mama, fursa ndiyo hii, mnayo mengi ndani ya nafsi zenu. Wengine hampewi hata ruksa kwenda katika dua. Basi leo umekuja katika nyumba ya Allah, Allah akakuletea mja wake. Sisemi mimi mcha Mungu sana, mimi natumia nafasi yangu ya ugeni. Ucha Mungu kutoka ucha Mungu Allah mwenyewe ndo mwenye kujua, lakini tumia fursa ya mgeni aliyokujia. Wewe Muislamu unanielewa? Lakini mimi mwenzio nikilitaka langu nikimwambia Mungu ananipa. Hajawahi kunikatalia hata siku moja. Nikimwambia Mungu ananipa, atanicheleweshea tu kupima imani yangu. Huyu Mpendu imani bado anayo au bado kidogo? Na mimi sichoki, kila siku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, nazipiga 10,000 hizo. Nikimaliza tuna ya Latif, ya Latif, 16,440. Mchezo ni unaweza? Nikwambia piga tu ikhlasi 21 hapo shughuli yake pepo. Kuna njia nyingine nyepesi kabisa, wallahi wabillahi watallahi, na kuelekeza kitu hichi. Usipofanikiwa njoo nitandike viboko. Mwenye kuweza kusoma khilasu 1100 mwendee tajiri yoyote kumwambia bana nataka hela, atakupa. Khilasi ngapi? Mwendee tajiri yoyote. Tena mwambie, usimwambie naomba, mwambie nikopeshe. Mpime tu. Alafu wewe hakujui, hapo unashangaa unaambia huyu nimkopeshe mimi namjua wapi, lakini atakupa. Khilasi 1100. Soma khilasi 100. Kisha zisoma zile 100, zitoe sadaka kwa ummati Muhammad. Mwambie Mungu khilasi hizi 100 nazitoa kwa sadaka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye haja yake, kila mwenye jambo lake, kila mwenye tatizo lake, Mwenyezi Mungu mkidhie haja yake kwa utukufu wa sura hii, nazitoa sadaka. Ukimaliza pale sasa anza kusoma zile 1000. Qul huwallahu ahadun illahu samad. Ndio khilasi hiyo eh? Si mnanielewa eh? Maana kuna mwingine, kuna mtu yeye anambia jamani tusome khilasi tatu, akaanza khilasi khilasi khilasi, kamaliza. 1100. Kamkope mtu tajiri yoyote aliyokuwa mgumu bakhili kupindukia. Mimi bwana nikopeshe bwana, na shida ya milioni 2 bwana. Kama una uwezo, kama unajua kabisa hata milioni 10 anatoa bwana, na shida ya milioni 10 bwana, hebu nikopeshe kidogo, nitakurejeshea kwa uwezo wa Allah. Anatoa mwenyewe.